Afadhali umerudi kwenye umbile lako. Kiukweli nilikuwa na stress sana, najiuliza ni lini utarudi tena nikuone. Ah, asante sana Mungu kwa sababu umemrudisha mtoto mzuri.
Asante sana kwa kunipambania mpaka nimerudi. Mi naenda kwa wazazi wangu, lakini nitarudi siku sio nyingi. Ninaenda kukuletea zawadi.
Shida nini ndugu yangu? Mbona sura yako haina nuru? Kitu gani ambacho kinakusumbua? Dada, naongea na wewe. Kitu gani ambacho kinakusumbua? Huenda mimi naweza nikakusaidia. Naomba uniambie, mimi ni ndugu yako.
Mariamu, unakumbuka jana nilikwambia kuna kazi nataka tuifanye?
Ndiyo nakumbuka. Ila naomba unisamee kwa sababu mimi mwenyewe sijui hata kitu gani ambacho kimenikuta. Leo asubuhi nimeamka siku nilijumba gani sijui. Yaani mpaka nimeshangaa, sijui hata nilifikafikaje. Naomba nisamee dadangu, sikuweza kuja.
Usijali. Jana mimi nilikuja mpaka nyumbani kwako, lakini sikukukuta. Nimekuta mlango umefungwa. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani niifanye kazi mimi mwenyewe. Nimechukua begi, ikabidi niende nikalichimbie chini. Kama litazungumziwa wala kuongelewa, nilichukua niende nikatupe mbali. Kumbe nilivyowaza, niliwaza vibaya. Yaliyotokea mdogo wangu, sijui hata nikwambiaje ili uweze kunielewa. Nimefanya kazi vizuri, lakini baada ya hapo mambo yalibadilika, yakageuka. Sele akaja akaniuliza mara kadhaa, nikakataa kata kata kama mimi begi sijachukua. Mwisho wa siku nilibadilika, nikawa nawika kama kuku, nikashindwa kuzungumza. Baada ya hapo ikabidi tu niseme ukweli kilichotokea, kwamba begi nimelichukua mimi na nimeenda kulificha. Akasema twende nikamuonyeshe nilikoficha. Tukachukuana mpaka nilipoficha. Kweli begi akalikuta. Mwisho wa siku akaondoka kwa hasira bila kuniongelesha kitu chochote kile. Nilijaribu kumwomba hata msamaha, lakini bado hakunielewa. Kwa hiyo hapo unavyoniona, naona ndoa yangu haipo tena. Sina ndoa mimi. Najuta kwa nini nilifanya vile, mdogo wangu.
Mbona makubwa sasa? Ila usijali dadangu, kikubwa umetambua kosa lako. Rudi nyumbani ukamwombe shemeji msamaha. Mimi sijui shemeji jinsi alivyo, lakini wewe unamfahamu vizuri sana. Rudi jishushe, muombe msamaha, mwambie kuwa umekosea, hautarudia tena. Mimi naamini kabisa atakusamehe. Nenda kamwombe msamaha.
Sidhani kama atanisamehe, maana kosa nilolifanya ni kubwa. Mara kadhaa ametokea kunikataza nisifanye kitu chochote kwa ajili ya yule mtoto, nisimfanye kitu chochote kile kibaya. Lakini mimi kwa hili sidhani kama atanisamehe. Kiufupi, naogopa hata kurudi nyumbani, maana atanikata shingo mimi. Sele namjua mimi.
Nakuelewa sana dadangu, lakini rudi kamwombe msamaha. Mara ngapi huwa mnakosana eh? Mbona hata naye pia anafanyaga makosa. Mnakosana, mnaombana msamaha, maisha mengine yanaenda. Rudi nyumbani muombe msamaha, mwambie kuwa umetambua kosa lako, hautarudia tena. Mimi naamini kabisa atakusamehe. Nenda kamwombe msamaha dadangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, acha tu niende.
Lia hapo hapo. Nafikiri hiyo mizigo inajieleza. Sitaki kuongea sana. We mwanamke, nimechoka kuishi na wewe kwa sababu wewe una roho ya kishetani. Wewe sio binadamu. Kama inafikia hatua unaamua kwenda kumuua mtoto mdogo, unaenda kumtupa mtoto, hana hatia, haja kukosea chochote, hali cha kwako, unaamua kumbeba na kwenda kumfukia huko, eti kwa sababu tu amebadilishwa na kuwa begi. Nimeamua ili tusifike mbali, chukua mizigo yako, nenda kokote unakotaka kwenda. Kama utarudi kwenu kwa mjomba wako, utatafuta mume mwingine, ni wewe utakayejua wapi unakwenda. Chukua mizigo yako, sepa.
Amna mume wangu, usinifanyie hivyo. Kiukweli nimekosea na nakiri makosa yangu, lakini naomba tu nisamehe na nakuahidi haitajirudia tena. Yaani shetani ndo alinipitia, ila huyu shetani ni mbaya sana. Kwa sasa hivi nazungumza ukweli kutoka moyoni, sitafanya makosa mume wangu, naomba unisamehe mimi.
We chizi kweli yani? Hivi kwa nini unafanya jambo kwa utashi wako halafu unamsingizia shetani ambaye hayupo? Eh? Sasa kama shetani alikupitia na wewe kampitie. Shetani si alikupitia ukafanya ujinga? Sasa na wewe chukua mabegi yako na mizigo yako, kampitie mwende naye huko. Wewe shetani unamjua? Ana sura gani? Ni mzungu, Mwafrika, Mchina, Muhindi? Ni Mwarabu? Chukua vitu vyako, tembea. Chukua bwana, nenda wewe. Chukua vitu vyako usije kukuumiza sasa hivi.
Mariam,
Vipi tena na mabegi?
Mdogo wangu, nilikuelekeza mimi. Sele hawezi kukubali msamaha wangu. Nimejaribu kumuomba, nimejaribu kumshawishi, lakini bado amekataa msamaha wangu. Nimekuta amenitolea mabegi yangu nje na akasema beba mizigo yako toka nyumbani kwangu. Haijaishia hapo, kanikunguta na mabao, toka toka. Kwa mdogo wangu unavyoniona, ndio imeshanishinda. Naomba nijihifadhi kwako kwa muda mfupi tafadhali. Nakuomba mdogo wangu nisaidie mimi.
Sawa dada, mimi najaribu tu kukuelewa, lakini wewe mwenyewe unajua mimi nina chumba hiki kimoja. Isitoshe, kodi mimi hapa nanilipia shemeji yako, na leo hii ameniambia kuwa atakuja. Wewe unafikiria tutalalaje? Eh? Mimi ningekushauri kitu kimoja ndugu yangu. Rudi kamuombe msamaha yule pale mume wako. Wewe unamshindwaje mumeo? Hivi kweli kabisa unakubali kuachika kweli?
Kweli kabisa unakubali kabisa kuachwa? Nenda basi kamuombe msamaha.
Mdogo wangu, nimejitahidi, nimejitahidi, lakini bado imekuwa ni ngumu. Mimi ninachoomba tu unihifadhi hapa. Hata nikiwa nalala hapa sebleni haina shida. Nitabulua chini, nitalala hata chini, ili mradi tu siku ziende. Kiukweli mdogo wangu, naomba tu nisaidie. Mwenzako na shida, naomba tafadhali nisaidie.
Sawa, karibu ndani.
Binti, vizuri sana. Nakupa pongezi hizi kwa sababu unapenda kujifunza na ukijifunza unaelewa pia. Na najua kabisa kwa sasa huendi shule, lakini nakuhakikishia utakapoenda shule, hata ukikuta wenzio wamefanya mtihani, wewe utakuwa wa kwanza, kwa sababu utaenda shuleni, utabeba mitihani yao, utaigilizia mpaka majibu, kisha ukipeleka, wewe ni mtu wa kwanza.
Nashukuru sana dada yangu, maana nilikuwa nanyanyasika sana, na nakuahidi nitakuwa mtiifu, nitafanya kazi zako kama utakavyotaka, na kingine nitaiba majibu kichawi na nitafaulu. Natumaini kakaangu atafurahia sana.
Leo tunajifunza jinsi ya kusafiri na huu ungo, na kwenye macho ya kawaida wewe unauona ni ungo, lakini huu sio ungo, ni ndege ya kichawi. Sasa nitakufundisha namna ya kupaa na huu ungo ukitaka kwenda sehemu zako, sehemu yoyote ile unayotaka kwenda wewe. Sawa?
Hongera sana Mwadawa, naona uko darasani unamfundisha mwanafunzi mpya wa uchawi. Haya, mimi kama kawaida yangu nimefata huu ungo.
Yaani hii familia inanifuatilia sana. Sijui kwa nini. Kila nikileta usafiri wangu, wao wanauchukua. Na huu ni usafiri wa sita kuubeba. Ah! Hivi wewe, si nilikwambia ukamfundisha uchawi yule mchawi mpya? Lakini nakuona upo mtaani tu unazurura zurura. Kweli?
Kweli uliniambia, lakini mimi yule mchawi sijampenda. Mchawi gani amekonda namna ile? Yule anavyoonekana anakula sana. Na mimi simpendi mtu anayekula kushinda mimi. Simtaki kabisa.
Wewe, yaani sijui nizungumze nizungumzaje wewe unielewe. Eh? Hivi tunavyozungumza hapa, usafiri wetu wa ungo umeshapotea na kuku. Yaani namaanisha kuku amebeba ule usafiri. Yaani hata sielewi huyu kuku anatafuta nini mimi. Kila usafiri ukija anachukua, kila usafiri unaondoka. Yaani hata sielewi huu usafiri wa sita mpaka sasa hivi.
Yo wenangu kazembe keti ngwani kebe. Yaani kuku anabeba ungo tena. Siku moja atapita na pembe. Mimi ninavyokuambia hivi. Mimi nilikwambia mkuu, niachie mimi ukuu, niwe mimi mkuu. Uona nionaje?
Wewe mpuuzi wewe. Nitakusagasaga ubaki vipande vipande. Tena usisubutu. Hasira zangu zote nitakumalizia wewe. Mjinga mmoja huko. Hebu nipishe huko.
Nikufate.
Asubuhi umeniaga unaenda shule. Narudi na kukuta upo nyumbani. Umesoma saa ngapi? Eh? Kwani una shida gani wewe?
Wanafunzi wote tumeruhusiwa shuleni kwa sababu walimu wana semina leo.
Walimu wana semina? Kwani shule yenu nyie kila siku ni matukio tu? Mnasoma lini? Jana umerudi hapa ukadai mwalimu amefariki. Leo tena unakuja walimu wana semina. Kwani nyie mnasoma lini? Ni matukio kila siku, matukio. Shule yenu ina shida gani?
Hapo ulikuwa umenisikia vibaya. Sikukwambia mwalimu amefariki. Nilikwambia ndugu yake mwalimu ndo amefariki.
Hivyo unavyoniona mimi naweza kusahau kirahisi kiasi hicho? Wewe uliniambia mwalimu amefariki tena ukiwa umekaa kule. Sasa hivi unageuka, oh, sikukwambia mwalimu amefariki ni ndugu yake. Wewe kuna jambo linaendelea. Sasa nisikilize nikwambie vizuri. Taarifa zako nimezipata. Hakukuwa na mwalimu aliyefariki jana wala ndugu yake. Sijui tunaelewana? Na hata hili jambo ambalo umeniambia leo, walimu wapo kwenye kikao, sijui kwenye semina, nitalifuatilia.
Kaka, kwani tunaenda wapi? Maana naona tunaendaga tu, tunaendaga tu, hiyo sehemu hatufiki.
Bado hatujafika tunakokwenda. Nimekutoa nyumbani na kukuambia kuna sehemu inabidi mimi na wewe twende. Sehemu yenyewe nataka nikupeleke shuleni. Kwa sababu wewe ulirudi jana nyumbani ukaniambia mwalimu amefariki. Leo umebadilisha kauli. Tena na leo umerudi umeniambiaje kwamba walimu wameenda kwenye semina. Baada ya kusikiliza maneno yako nikafanya uchunguzi wangu. Nimegundua hakuna mwalimu aliyefariki wala hakuna walimu waliokwenda kwenye semina. Nataka niende nawe mpaka shuleni, uende uniambie mbele ya walimu wako ni kwa nini hutaki kusoma na ni kwa nini unadanganya wakati unajua kabisa kudanganya ni kosa. Twende.
Oh. Kaka, mimi tumbo linaniuma.
Pole sana mdogo wangu, pole sana kwa sababu hili tumbo limekuja ghafla sana. Ila usijali, kama tumbo linakuuma na hauwezi kutembea, mimi nitakubeba, nitakupa msaada wa kukubeba mpaka shuleni. Tukifika walimu wataniambia ukweli kama kweli wewe unataka kusoma au umechoka. Haya, njoo nikubebe. Njoo.
Basi limeshapoa.
Nifuate. Kazana bwana.